Salum kashafanya yake sasa.
Naamini bado hujawahi kuiona tumbaku. Tumbaku imekuwa ndo zao kubwa, ndo linaipatia wilaya ya Chunya kipato kikubwa. Kutoka tumbaku ndo inafuata nini? Dhahabu.
Tumbaku hii inakaushwa kitaalamu ili iwe bora zaidi. Uchumaji wake unachambua jani moja moja, alafu kisha tukisha yachambua tunayakusanya na kuanza kusuka kwenye mianzi.
Mwalimu, sisi tunashukuru, nadhani Jumatatu tutarudi tena.
Basi ipi Ngalasula lilivyotamkwa tu lile neno, sijui unanielewa, pango likaanza kujifunga.
Sehemu ya kukaushia tumbaku bani ndio hili hapa.
We Fadhili wewe, hivi unataka roho yangu si ndivyo?
Nani wewe mwana?
Huko Chunya umehamia?
25 hii tumefikia kukusanya sasa bilioni 10 pesa za Kitanzania. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani halmashauri inavyopiga hatua.
Yes, kwa hiyo mtoto wako akiwa hapa Holyland ataelewa vizuri kuanzia kiroho pia na kimwili.
Subiri nije.
Leo tunalala wote.
Fadhili.
Miaka miwili iliyopita tulianza ujenzi wa shule ya mchepuo wa Kiingereza ambayo tuliijenga hapo Chunya Kati, tumeshainunulia mabasi 4. Tutaangalia uwezekano wa kwenda Makongorosi nako au Lupa kuanza kujenga shule nyingine ya mchepuo wa Kiingereza.
Kwetu Chunya tunachimba dhahabu, kwetu Chunya tumejaliwa ukarimu.
Sasa mimi nitoe wito kwa wale wote ambao wanajihusisha na vitendo hivi vya utoroshaji wa madini, bila kujali ni nani, ana nafasi gani, ana wadhifa gani, mradi amevunja sheria, kamata, chukulia hatua kwa mujibu wa sheria.
Natekeleza mkuu.
Kwa hiyo hizo kwa kifupi ndio shughuli zetu: ulinzi na usalama wa mali za watu pamoja na shughuli za madini.
One love, one love, let's get it together, feel alright.
Kwetu kwetu Chunya, jamani Chunya.